Sikiliza tena mtu ambaye ametakaswa na Yesu Kristo katika Zaburi 84, Zaburi 84 ule mstari wa 6 anasema hivi, naomba nianzie mstari wa 5. Heri ambaye nguvu zake zatoka kwako na njia ziendazo Sayuni zimo moyoni mwake. Wakipita kati ya bonde la vilio hulifanya kuwa chemichemi, naam mvua ya vuli hulivika baraka. Huendelea toka nguvu hata nguvu, huonekana Sayuni kila mmoja mbele za Mungu. Umesikia hiyo maneno eh? Anasema hivi, huyu mtu ambaye amebadilishwa, huyu mtu ambaye ana Yesu Kristo katika maisha yake, huyu mtu ambaye ameingia mahali ambapo panaitwa kwa jina la Bwana, huyu akikaa kwenye bonde la uvuli wa mauti, eneo lile linabadilishwa, linakuwa chemichemi ya baraka za Mungu. Naomba niseme maneno haya. Inawezekana nyumba yako ina laana kubwa, watu wanakufa ovyo ovyo. Naomba niseme hivi, kuanzia sasa, kwa wewe kuokoka, ile roho ya laana inavunjwa ndani ya familia yako. Ile roho ya mauti haitakuwa na nguvu juu ya nyumba yako tena. Ile mamlaka ya kutokuolewa inavunjwa juu ya nyumba yenu. Wengi mtaanza kuolewa, harusi za kueleweka. Na nielewa, kwa tendo la huyu mtu kwenye hilo bonde la vilio, kuna mambo yanazaliwa katikati yao. Neema na upendeleo wa Mungu unaanza kuwepo, vilio vinaondoka kwa sababu Yehova anaanza kufanya mambo mapya. Unajua kuna ardhi ambazo hata kule nyumbani wanasema huo mji haufai kukaa, na wengi wakajenga majumba wakakimbia. Na nimeona eneo moja, kuna kijana mmoja akaniambia, mchungaji, kuna vita kubwa sana niliona haya. Nimejenga eneo nyumba, sijui kuna kitu gani. Lakini wakilala wale wapangaji alioweka mahali pale, anashangaa milango inafunguliwa. Anainuka anakuta milango yote imefunguliwa na taa zinawaka. Halafu mlango wa mbele umefanyaje? Umefungwa. Aliyetembea vyumbani kufungua milango hajui. Akienda kwenye chumba cha mtoto wa kazi amelala fofofo. Hawa watu wakakimbia, wakaja wengine. Walipokuja wengine hivyo hivyo. Nikamwambia, sikiliza, kwa tendo la wewe kukanyaga ile ardhi na kwenda na maombi haya, ile ardhi lazima ibadilike, iwe ni ardhi iliyotakaswa na neema ya Mungu. Akaniambia, mchungaji, hao zaidi ya watu 10. Nikamwambia nenda, nikampa maombi fulani, akaenda nayo mahali pale, akafika, akaomba, akatembea, akaomba. Baadaye akakaribisha, kwa sababu alikuwa hapati tena wapangaji. Ikabidi akatafuta wapangaji kutoka mbali, nyumba nzuri. Fika mahali pale, akaingia yule mpangaji. Toka alipoingia yule mpangaji, hakusikia tena milango kufunguliwa wala taa kuwashwa, kwa sababu mtakatifu mmoja amefika mahali pale, amekanyaga na ardhi ikabadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba niseme hivi, iko neema katika maisha yako. Popote ambapo unaweza kusikia vitu vya ajabu ajabu, kwa tendo la wewe kusimama mahali hapo na kutabiri mema, iko nguvu itakayofanyika na itafanya ule mji ubadilike na utukufu wa Mungu uingie mahali pale. Ndio maana eneo lingine akasema, utukufu wangu sitampa nini mtu mwingine. Ule utukufu ni kwa ajili ya watoto wake tu. Sisi tumependelewa. Haleluya. Vijana mko wapi? Nyinyi kama viriba vipya, ni wakati wa vijana kusimama kuonyesha hii neema na hizi nguvu za Mungu. Vijana msilegee, ni majira yenu sasa vijana. Ni majira yenu nione mkiinua wafu, nione mkiondoa uwete katikati ya miguu ya watu, mkisimamisha viwete ndani ya mji wa Morogoro. Vijana jitambueni katika jina la Yesu. Wamama jitambueni katika jina la Yesu. Wababa simameni kwenye zamu yenu. Iko neema katika maisha yenu. Biblia inasema wao ni viriba vipya. Kiriba ni nini? Wale watu wa zamani zamani wanakumbuka kulikuwa na mivinyo ilikuwa inawekwa kwenye mapipa fulani ya mbao. Yalikuwa yanatoka Ulaya, tengeneza mapipa yale yanatoka Ulaya na mvinyo ule. Ule mvinyo unasafirishwa na yale mapipa Tena akiwa mapya ambao yakifika Tanzania ndio wanapaki, wanafanya vitu wanavyojua kufanya. Na wanasema yule mvinyo hauweki kwenye kiriba cha zamani. Yale mapipa yalikuwa yanaitwa viriba. Bwana Yesu asifiwe sana. Haweki kwenye viriba vya zamani, kwa sababu unapoweka ile inapoanza kuchemka lile pipa napasuka. Na sisi ni viriba vipya. Haleluya. Bwana anaweka nguvu zake ndani ya watu wenye moto kama vijana. Sijui mko pamoja vijana? Tuko pamoja vijana? Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi kuna makundi mechoka choka, unaanza kushangaa kusitokea miujiza mipya sana. Lakini kijana leo hii sione ajabu mtu akaota macho. Sione ajabu mtu akapewa meno mapya. Sione ajabu mtu akapewa misuli mipya. Haleluya. Kwa sababu Bwana hutia nguvu mpya ndani ya vijana wakisimama. Kuna wakati mwingine unakuta ukishaibua pepo hapa, kijana akikuchungulia, mimi nawaangalia kwenye milango ile. Akiinuka hivi akuta ni mchungaji unakemea, anatoroka anaingia mlango mwingine. Najua ile ametoroka, nisimpe ile pepo andilo nalo. Lakini niwaambie vijana, ni wakati wenu wa kusimama. Bwana Yesu asifiwe sana. Jitambue. Na angalia vijana wangu kama kina Luandala. Usifikiri wameanzia jana wala juzi. Walikuwa wakiona pepo tu na alikuwa anajisikia. Unajua kijana mara nyingi anasikia misuli yake inaweza kumnyanyua mtu yote ikamtupa nje. Ndio neema ambayo aliyo nayo kijana. Mwili wake anasikia na afya toshelevu. Nikaangalia kuna Luandala mara kwanza walikuwa wanakuja wanakamata ile pepo na likalisha chini. Alafu tukawa tunawapa treni. Sasa hivi akiliangalia tu pepo hivi linafanyaje? Linaondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ninachosema si kipindi chako cha kuogopa, ni kipindi chako cha kutambua wewe ni nani mbele za Mungu. Ukasimama ukaanza kuitenda kazi ya Mungu. Bwana Roho wa Mungu anakuhitaji sana. Wakati mwingine anasema Roho wa Mungu amekaa mahali akihuzunika kwa sababu wale waliokusudiwa hawasimami kwenye zamu zao. Ni kipindi cha kila mmoja kusimama kwenye zamu yao. Wauliza wakina Baravuga walienda magereza maeneo mbalimbali vijijini ndani sana wakiwa na vijana. Waliingia mahali ambao kufai kuingia. Enzi zao za ujana wao, hata malaria hawakuiogopa kwa sababu walikuwa na afya ya tofauti. Sisi tuko pamoja. Kijana, simama kwenye zamu yako. Bwana anakuhitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu anafanyaje? Anakuhitaji. Kama Bwana anakuhitaji, kinachohitajika sana, kamilisha maisha yako. Jiangalie kunena kwako, kuwaza kwako, kutafakari kwako. Ukoje mbele za Mungu? Na hasa vijana mna changamoto kubwa sana. Na hasa mabinti mna changamoto. Mnapofikia age ya miaka 18 mpaka 30 hapa, mna changamoto zenu. Lakini jitu la Yesu, ile changamoto anadharau, anaona si chochote. Mimi siwezi kuchukuliwa tu kama mtoto wa mataifa. Sisi tuko pamoja. Huyu binti ana maono ya mbele, anajua anakoelekea, anajua anakoenda, anajua nimeandaliwa harusi ya kimataifa huko mbele ya safari. Mimi si mtu wa kumtafuta kijana kwa nguvu, yeye atanifuata mimi wakati wangu utapofika. Haleluya. Unajitangazia we ni mtoto wa mfalme. Kwa nini unajidharaulisha? Kwa nini unaendelea kutumia akili yako? Hata kama unampenda huyo naye hakupendi, achana naye. Yuko ambaye utampenda kuliko huyo unayempenda. Ameandaliwa, yuko mahali fulani. Haleluya. Kwa sababu watoto wa Mungu sisi hatupendi vitu. Sisi tuko pamoja. Kwa sababu vijana wengi sasa hivi wanaangalia mali kuliko kuangalia kiroho cha mtu. Na ukiangalia mali, yale mali yatakunyanyasa kwa sababu umempata kwa njia ya kuangalia ule utajiri wake. Ukiingia ndani ya nyumba cha moto utakiona, lakini ukimwangalia Yesu aliyeko ndani ya maisha yake utaona faraja hiyo. Haleluya. Ni kitu gani unachoangalia wakati unapoendea swala la uchumba? Na hata wewe kijana unayeposa unaangalia nini? Acha kutafuta miguu, hata kutafuta viuno vya namba 8 sijui namba 6. Tafuta kiroho cha mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Viuno hivyo rafiki yangu, unakati utavikimbia, utahama hata hiyo nyumba. Haleluya. Nataka figa namna hii, imeumbika namna hii, imekaa hivi hivi, miguu yake si chupa ya soda. Wewe nakwambia chupa ya soda hiyo kuna kame. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tumtafute Yesu ndani ya maisha ya mtu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mke mwema anatoka mikononi mwa nani? Anatoka mikononi mwa Bwana. Ukimpata mikononi mwa Bwana, binti, naomba ujitunze tu. Ukikaa mahali ukijitunza, wewe ni dada mzuri, una neno la Mungu ndani ya maisha yako, ni muombaji mzuri, watakuja kama nyuki katika jina la Yesu. Mpaka utasema Bwana, nimchukue yupi? Kwa sababu umenisogezea mme wangu ni yupi katika hawa? Haleluya. Utamjua, watakuwa na sababu ya kuhangaika, ya kutumia akili zako sana kumpata. Na hata kijana wa kiume hivyo hivyo. Hivi vingine hivi ni vizuri, sijakataa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni vizuri, sijakataa, lakini vinapatikana kwa Yesu mwenyewe. Mungu anajua moyo wako, anajua wewe unapenda nini, na kwa sababu unajua anapenda nini, atakupatia sawa sana jinsi unavyohitaji. Haleluya. Hebu nisomee Zaburi 118 mstari wa 12 tumalize.
Zaburi 18 mstari wa 12, Biblia inasema, toka mwangaza uliokuwa mbele zake kukapita mawingu yake makuu.
118 ule mstari wa 12 naona uko tofauti. Hebu soma.
118.
Ndio. Walinizunguka kama nyuki, walizimika kama moto wa miiba. Kwa jina la Bwana naliwakatilia mbali. Ulinisukuma sana ili nianguke, lakini Bwana alinisaidia. Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nachotaka kusema ni hivi, wengi wanaweza kukuzunguka kila upande, wanachovizia ni wokovu ulio nao. Wengi wanaweza kukudhalilisha hata kazini mwako. Wengine wanapata shida sana maofisini mwao. Ofisini mwao wanapata tabu, hana raha, hana amani. Na wakati mwingine anawaza, huyu Mungu wangu yuko wapi? Lakini naomba niseme hivi, japokuwa ni wengi wamekuzunguka kama nyuki, ni wengi wamekuzingira kila eneo, lakini kuna siku ambao Mungu atawasha moto katikati yao, watateketea kama miiba, hutawaona tena. Haleluya. Na ni kweli wakati mwingine una huzuni kwa sababu kuna mambo uliyotarajia katika maisha yako hayaendi. Lakini naomba nikwambie maneno haya, ni wakati wako tu haujafika. Upe muda, jipe muda, mwambie Mungu wakati wangu ni lini. Naomba nikutabirie hivi leo, kuanzia leo wakati wako umefika. Haleluya. Naomba nikutabirie hivi, matumaini yako yanakujia kuanzia leo. Biblia inasema, tazama nuru yako imefanyaje? Imekuangazia. Nuru yako imekuangazia. Leo hii naomba niseme hivi, nuru yako imekuangazia. Inuka, nenda kaukipai. Haleluya. Nenda katawale. Bwana Yesu asifiwe sana. Nuru yako imekuangazia. Neema yako Mungu anaifungua kuanzia mchana wa leo. Utaona kibali kipya, utaona neema mpya, utaona masomo yako ikielewana nayo. Kuanzia sasa Roho wa Mungu atakufungua, utaanza kuelewana na masomo. Haleluya. Mara nyingi natumia hilo neno kuelewana na masomo, maana yake ni kitu gani? Kuna unasoma lakini huelewi, kwa hiyo unapishana nayo. Lakini leo ukienda kulisoma utaanza kulielewa, na ikija kwenye mtihani utaucheka, kwa sababu Bwana Yesu atakuwa amesimama katikati yako. Na wengine wamefanya mtihani, mnawaza kwamba je, Mungu nimepita? Naomba nikutangazie, Bwana ameniambia ya kwamba umepita, kwa sababu uko hapa Canaan Christian Worship Center, umeshinda. Haleluya, haleluya. Bwana akasema maneno haya, nuru yako imekuja na nuru yako itakuangazia. Mungu anaenda kuangazia nuru ya upendo wake, na utaona ushindi katika maisha yako. Inawezekana uko mahali hapa umekata tamaa kwa ajili ya udhaifu ulionao. Leo njoo hapa, nitaomba na wewe, hutauona tena katika viungo vyako. Inawezekana umekata tamaa kwa sababu watoto hakusikilizi. Njoo hapa, nitaomba pamoja na wewe. Wale watoto kuanzia sasa watapewa akili ya kujua ya kwamba tuna mama au tuna baba. Inawezekana uko mahali hapa umeyumba sana katika biashara yako, na wakati mwingine ukasema labda kanisa ile haina upako. Lakini naomba nikwambie hivi, Haya ni majira yako sasa. Mungu anaenda kufungua neema na upendeleo wa kimungu kwa ajili ya biashara yako. Simama kwa miguu yako.